Ikiwa leo ni Mei 24 mwaka 2023, ni ukaribishe tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tayari tumekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiza leo, IMF kuipatia Kenya mkopo mpya wa dola bilioni 1. DRC yawasilisha malalamishi rasmi tena kwa ICC kutaka M23 ichukuliwe hatua. Lakini Marekani yaonya wanaohujumu makubaliano yake ya kusitisha mapigano ndani ya taifa la Sudani. Lakini taarifa nyingine inaruhusu jeshi la Marekani la shambulia ngome ya Al-Shabaab. Hujambo, karibu tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tayari ziko hapa DW24 Swahili. Wafanyakazi wa shirika la fedha la kimataifa IMF na Kenya wamefikia makubaliano ambayo yanaweza kufungua zaidi ya dola bilioni 1 na ufadhili mpya na ambayo huenda yakapunguza shinikizo la kifedha katika nchi hiyo yenye uchumi mkubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kenya imekuwa ikikabiliwa na matatizo ya kifedha kutokana na kuongezeka kwa viwango vya riba vya mikopo ya kimataifa na athari za ukame mbaya zaidi katika miongo minne, ingawa mkurugenzi mkuu wa IMF alisema mapema mwezi huu kwamba hatarajii nchi kushindwa kulipa madeni yake. IMF ilisema katika taarifa yake ya jana Jumanne kwamba mikataba hiyo ilijumuisha ukaguzi wa hivi punde zaidi na mpango wa ukopeshaji wa fedha na ziada na mipango ya usaidizi wa kulipa mikopo iliyoidhinishwa mwezi Aprili mwaka 2021 katika mpango mpya chini ya mfumo wa ustahimilivu wa uendelevu. IMF ilikubaliana na maafisa wa Kenya kuongeza muda wa mpango wa upanuzi na usaidizi wa kuongeza mikopo kwa muda wa miezi 10 mpaka April mwaka 2025 ili kutoa muda zaidi wa kutimiza masharti yote na kuongeza kiasi cha pesa kinachopatikana kwa Kenya chini ya mkopo huo kwa takriban dola milioni 544. Kenya pia itapata takriban dola milioni 544 chini ya mpango wa ustahimilivu na uendelevu ulioanzishwa katika juhudi za kuimarisha utamilivu na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. IMF ilisema ufadhili wa jumla uliotolewa kwa Kenya chini ya mpango huo wa mkopo ulifikia takriban dola bilioni 3.5 za Marekani na kwamba makubaliano hayo ya kiwango cha wafanyakazi tarajiwa kujadiliwa na bodi yake huu mwezi Julai mwaka huu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliwasilisha malalamishi mengine rasmi kwa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kuitaka kuhakikisha kwamba unaangaziaje kile walichokiita uporaji wa kimfumo wa maliasili zake mashariki mwa nchi hiyo. DRC imesema uhalifu huo unafanywa na wanajeshi wa ulinzi wa Rwanda RDF na waasi wa kikundi cha waasi M23. ICC tayari imekuwa ikifanya uchunguzi mashariki mwa Kongo tangu mwaka 2004 na haijabainika kama mlalamishi haya mapya yatabadilisha mwendeleo wa mahakama hiyo. Serikali ya DRC inasalia na wasiwasi mkubwa kuhusu mateso ya wafanyakazi katika sehemu ya eneo lake lililoshikiliwa na vitendo vilivyoelezewa katika kesi hii, wizara ya sekta ya Kongo ilisema katika taarifa. Lengo la hoja hiyo ilikuwa ni kuchunguza na kufungulia mashtaka mtu yoyote aliyehusika katika ukiukwaji wa haki za kibinadamu kati ya mwaka 2022 mpaka 2023, aliongezea. Kundi la waasi la M23 linaongozwa na Watusi lianzisha mashambulizi mapya ya mashariki mwa Kongo mwezi Machi mwaka jana na kuteka mji wa vijiji katika eneo lilopatikana la Uganda, mapigano ambayo yalipelekea zaidi ya watu milioni 11 kukimbia na milioni 1 kupotea sehemu zao. Kongo imeshutumu mji au nchi jirani ya Rwanda kwa kuunga mkono kundi la M23. Serikali ya Rwanda imekanusha shutuma hizo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken Anaonya kwamba wanaokiuka makubaliano ya usitishaji wa mapigano ya Sudani watawajibishwa, kwani makubaliano ya hivi karibuni kati ya upande mbili zinazozana yameshindwa kutekelezwa saa kadhaa baada ya kuanza. Wawakilishi wa jeshi la Sudani na vikosi hasimu vya wanajeshi vya akiba walikuwa wakikubaliana kusitisha mapigano kwa siku 7 ili kuruhusu kuanzishwa tena kwa huduma ya muhimu na misaada ya kibinadamu. Makubaliano mapya zaidi ya sasa ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini na pande zote mbili zinazopigana na Sudani yalitokana na juhudi za kidiplomasia, waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken alisema kupitia akaunti yake ya Twitter. Ingawa aliungwa mkono na Marekani na Saudi Arabia, Blinken alisema ni juu ya pande zinazozozana kutekeleza mapatano hayo. Ikiwa ikisitishaji mapigano utakiukwa, tutatambua na tutawajibisha wanaokiuka kupitia vikwazo vyetu na vyenzo nyingine tulizonazo, alisema Blinken. Haya yanajiri baada ya wapatanishi wa pande zote hizi mbili kwa mara ya kwanza kukubaliana kuunda timu ya kufuatilia usitishaji mapigano. Kukiwa na mapigano makali mwishoni mwa juma Jumatatu ya juzi, mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Sudani Panther alisema pande zinazozozana tayari zimekiuka makubaliano hayo kwa kushindwa kuheshimu ahadi yao ya kutofuata maslahi ya kijeshi katika saa 48 kabla ya kusitisha mapigano. Na taarifa ya mwisho ambayo anafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, jeshi la Marekani limethibitisha kufanya mashambulizi mapya ya anga dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab walioko katika eneo la Mido Juba huko kusini mwa Somalia. Shambulio hili la anga lilifanyika katika mji wa Jilib siku ya Jumamosi ya juzi kwa kushirikiana na serikali ya Somalia, kwa mujibu wa taarifa ya vyombo vya habari iliyotolewa siku ya Jumatatu ya juzi na kamanda wa Marekani kanda ya Afrika julikana kwa jina la AFRICOM. Tathmini ya awali ya mamlaka hiyo ya kijeshi ni kwamba hakuna raia aliyejeruhiwa au kuuawa, ilisema taarifa hiyo. Taarifa AFRICOM ya kusema kama makamanda wakuu wa Al-Shabaab walilengwa. Wilaya ya Jilibu ni ngome ya Al-Shabaab na ipo kilomita 385 kusini mwa Mogadishu. Shambulio hili limetokea wakati mkurugenzi wa shirika la kimataifa la ujasusi wa usalama wa Somalia Muhammad Salad alipokuwa Washington na New York akikutana na maafisa wa Marekani wa Pentagon, CIA na FBI, kwa mujibu wa chanzo kinachoifahamu ziara hiyo, ambaye hakutaka jina lake litajwe kutokana na mamlaka ya kuzungumza na vyombo vya habari. Mazungumzo hayo yalilenga katika masuala ya ushirikiano ya usalama na kukabiliana na ugaidi kati ya nchi hizo mbili, chanzo hicho kiliongezea. Wakati huo huo, wanajeshi wanne wa serikali ya Somalia waliuawa katika mlipuko uliotokea kando ya barabarani katika wilaya ya Dainil mjini Mogadishu, wizara ya ulinzi ilitoa taarifa hiyo. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.